Lakini tunategemea kabisa kwamba tutapata mwafaka wa kidiplomasia. Sisi na Malawi ni majirani, sio tu ni nchi ambazo ni majirani. Kwa hiyo unajua ukiwa na ugomvi na jirani yako ni beta ukautatua, kwa sababu ukipata matatizo jirani ndio anakuja kusaidia. Na hivi karibuni nadhani tunatarajia kufanya mikutano hii ya ujirani mwema, mikutano ya JPC, Joint Permanent Commission, mikutano ya tume ya kudumu ya ushirikiano baina yetu na Malawi. Lakini mambo makuu ambayo tutazingatia pia ni mgogoro huo ambao kwa sasa hivi uko kwa wasuluhishi. Na katika level ya usuluhishi walisema na walituasa sana tusizungumze kuhusu huo mgogoro, kwa sababu katika ile level ni kwamba wanatafuta suluhu ya kidiplomasia, wanatafuta suluhu ambayo hakuna nchi itakayoweza kusema kwamba hapa nimekwazika ama haki haijatendeka. Kwa hiyo ukiendelea kulizungumza inakuwa kama vile unakuwa hautaki ile suluhu ya kidiplomasia itokee. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tulijitahidi sana kuzingatia hayo, lakini msimamo wa Tanzania utaendelea kuwa kwamba sisi tunasema kwamba ziwa na mpaka wa ziwa uwe katikati. Kwa hiyo kama kutakuwa na taarifa zozote ambazo zitatokea kwenye nchi ya Tanzania, obviously ama ni swala la kawaida kabisa kuonyesha kwamba ramani yetu tunaonyesha mpaka wa ziwa uko katikati. Na vile vile kwa upande wa Malawi, kama kutakuwa na ramani ama kutakuwa na misimamo yoyote ile ambayo itatolewa, tunategemea itatolewa kwamba ziwa liko kwenye ufukwe wa Tanzania, ambao huo ndio msimamo wao. Sasa ukisoma taarifa za kwenye vyombo vya habari, na ndio maana nasema kuna upotoshaji sana, na sijaona upotoshaji huo kwenye vyombo vyetu vya Tanzania, lakini kwenye vyombo vya nchi nyingine wanasema kwamba Tanzania wameishu ramani mpya inaonyesha mpaka ule uko katikati. Hiyo ni kinyume cha malengo ya upatanishi ama jopo la wasuluhishi wamekiuka. Sasa sisi kama nchi, na mimi tu personally, yani siwezi nikawa ninaenda kwenye mgogoro na mtu alafu ukifika unajitambulisha kwa msimamo wake yeye na sio msimamo wako wewe, kwa sababu ndio maana mko kwenye mazungumzo kwamba wewe una nafasi yako na mimi nafasi yangu, mimi nazingatia hili na wewe unazingatia hilo jingine. Kwa hiyo naamini kidiplomasia hili swala linaweza likatatuliwa, kwa sababu kihistoria hata Mozambiki na Malawi pia walikuwa na mgogoro kama huo kuhusiana na ziwa. Lakini kwa sasa hivi eneo la Mozambiki, eneo la Msumbiji, ziwa mpaka umepita katikati, kwa sababu walienda hatua za kisheria, walienda hatua za usuluhishi kama hizi ambazo tunapitia, na hatimaye mpaka uko katikati. Kwa hiyo ukiangalia ziwa Tanganyika vile vile mpaka ule uko katikati. Ukiangalia ziwa Victoria pia mpaka unapita katikati. Hakuna hata siku moja Kenya au Uganda wakasema kwamba hapana, mimi nadhani hili ziwa Nyasa mpaka huu turudishe pembeni ili Tanzania isiwe na ziwa kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika na vimeshawahi kufanyika. Kwa hiyo naamini tukifuata hizi mtaratibu au mchakato wa kidiplomasia, suluhu itapatikana, na tunategemea mahusiano yetu yaendelee kukua zaidi, kwa sababu mojawapo ya nguzo za sera yetu ya mambo ya nje ni kuendeleza ujirani mwema, ni kuendeleza ama kutambua uhuru wa nchi, kutambua uhuru na mipaka ya nchi. Kwa hiyo na sisi tunataka tusimame kwenye uhuru wetu na mpaka wetu kwenye upande wa ziwa, kwamba hili ni ziwa ambalo kihistoria sisi tumejifunza kwamba mpaka ule unapita katikati. Nadhani ni makosa yanayotokea ama ni bahati mbaya inayosababishwa na ukoloni na zile process za kutawaliwa. Kwa hiyo mkoloni anaondoka anasema watakuja kusoti huko baadaye, mpaka utapita wapi. Lakini hayo ndo mambo ambayo miaka 50 60 baadaye yanakuja kutuweka kwenye hapa tulipofika. Lakini binafsi naamini tutaweza kulitatua.